Kutoka Garissa sasa tunarejea hapa jijini Nairobi ambako mwenzetu Sydney Chazima yuko katika eneo la Kibra ambako jana usiku kulikuwa na moto ambao uliteketeza zaidi ya nyumba 100. Sydney, wanasema nini? Je, gavana Nairobi amefika kule na wabunge ambao walikuwa wamesema watafika kule kuwajengea wenyeji nyumba?
Barabara Mwitiriri, kama ulivyosema moto huu uligaragaza nyumba takriban 171 katika eneo hili la Silanga, na inasemekana kwamba moto huu uliletwa na hitilafu ya stima. Inakisiwa kwamba uliletwa na hitilafu ya stima. Naam, inasemekana kwamba moto huu ulipata kuzimwa na wazima moto waliotoka katika kaunti ya Nairobi. Lakini hapa nilipo ninao wakazi wa hapa ambao walikuwa wanaishi katika eneo hili ili waweze tu kutueleza ni jinsi gani moto huu ulianza na nini kiliendelea. Labda uanze na majina yako utueleze nini kilifanyika hapa haswa.
Ya, kwa majina anaitwa Mesha Kataka. Mimi ni mkazi wa hapa Siranga kuanzia mwaka wa 84. Ile kitu imesababisha hii moto mpaka wa saizi hatujajua ni either ilikuwa stima ama ilikuwa ni gas, kwa sababu wengine wetu tulikuwa tumeenda kazini ambapo tulisikia kwamba nyumba zimeshika moto mahali penye tunakaa.
Je, kuna mali ya kiasi gani iliharibiwa hapa na ni watu wangapi wanaishi katika eneo hili? Kwamba tumesema kwamba ni karibu 171. Unaweza tueleza namba hiyo ni kadri gani?
Nikiongea kuhusu namba hiyo, namba wanasema ni kidogo. Hapa inaweza kuwa zaidi ya watu 300 kwa sababu ni mahali kidogo, lakini zile nyumba ni ndogo, lakini wale watu wanaishi ndani ni watu wengi sana kulingana na hali ya maisha. So mimi naweza sema kwamba wale watu ambao wameweza kupata hii msiba ni watu ambao tunakisia kuwa kama watu 350 kwenda mbele. Yeah.
Kakangu, labda ukinikaribia kwako, tuambie jina lako na wewe ulikuwa wapi wakati mkasa huu ulikuwa unatendeka?
Mimi mkasa huu, mimi naitwa mchungaji Joshua Gengo. Mimi mkasa ukitokea nilikuwa area na nilikuwa niko kanisani hapo. Sasa mkasa ulipotokea, nilipokuja nilikuwa nimejiingiza kwa nyumba kidogo nipumzike. Nasikia wanasema nje ya nyumba ile inawaka moto. Sasa sisi kutokea twende kuangalia namna tupata kwamba moto umeshika na stima ilikuwa imepotea. Baada ya stima kupotea ilirudi. Sasa tujui ni hitilafu ya stima ilisababisha na connection za wiring kwa sababu ya hizo nyumba, sababu tunatumia token. Sasa hapo ndio hatujajua vizuri, lakini mwanzo wa moto huo ulisababisha tulistukia tu moto umekuja na ulikuja kwa kasi kabisa.
Na mlisaidika vipi? Ni kaunti ilifika ama ni?
Kaunti iliweza kufika, lakini gari ya kwanza kukuja na maji, gari ya kwanza ilikuja na maji nusu kidogo. Sasa gari ya pili at least ilikuja na maji. Sasa tukawa na shida ya hiyo. Kwa hiyo nataka Nairobi County jiprepare kabisa. Hata tuko hapa na mheshimiwa wetu, tunataka kwamba shughulike hii mkasa kabisa, na hata ikiwezekana watuletee karibu na kijiji gari moja at least katika kila kijiji tuwe na gari ambayo iko for emergency, tutasaidika. Lakini kungojea gari itoke Nairobi kuja paka kwa slum na then tuna jam, huwa pia tuwezi laumu zimamoto, huwa kwamba kuna shida ya jam, na pia kwa hivyo tunaomba kwamba watuletee nini usaidizi karibu na kijiji.
Shukran. Ni maoni tu ya wakazi ambao walikuwa katika eneo hili ambalo liligaragazwa na moto jana. Na hapa pia tunaye ambaye anaonekana kama ni mbunge ama ni mwakilishi wadi wa eneo hili, aweze kutueleza ni jinsi gani wameweka mikakati ya kuzuia kitendo kama hiki kutendeka siku zijazo.
Kwa majina naitwa Kennedy Oyugi, mimi ni MCA wa hii area. Kwanza kabisa tuko na changamoto kama wanakijiji, haswa ukiangalia gari kama hata ingefika in time vile tulikuwa tunatarajia, hebu angalia access. Kuna umuhimu kabisa tuwe na access. Unaona pia wakaaji pia walijenga mpaka tukazuia, so hizi unakuta zile majumba tumejenga bila mpangilio, so nyumba hatungepata hasara kiwango ambayo tungepata kama tungekuwa na access, because hata ukiangalia magari zimefika, ilibidi tuingie kwa shule hii manyumba zibomolewe ndio magari ziweze kufika, wazimamoto ziweze kufika.
Na alright. Shukran. Na umepata kueleza umepata information ni nini haswa ilitendeka hapa, ni nini ililetelea huu moto kufanyika hapa?
Kuna allegation ya electric fault. Kuna allegation ya electric fault, but haswa hatujajua kamili ni chanzo cha moto ilikuwa ni ipi. Yes. Besides, nataka ku appeal to well wishers kwa sababu ukiangalia tunasema Ma households 171, na unakuta household moja inaweza kuwa imebeba hata not less than watu tano. So it is true vile ndugu yangu anasema watu ambao waliathirika ni zaidi ya 500 to be precise. Na kulingana na hali ngumu ya kimaisha, tunataka ku appeal to well wishers because ukiangalia watoto wako likizo, in few days time watoto wanarudi shule, unakuta mavitabu kila kitu imeungua kwa manyumba.
Okay. Shukran. Naam, tuko hapa, hata ukiweza kuangalia bado kuna moshi ambao unatoka hapa. Kuna wananchi bado wana kugonga gonga hapa na pale ili kutoa kile ambacho kimebaki ili waweze kusonga mbele na maisha yao. Niko hapa nitazidi kujuza zaidi kuliko kuhusu yale ambayo yanaendelea katika kijiji hiki cha Silanga katika mtaa wa Kibra. Mwitiriri.
Asante sana Sydney.